Changamoto ya watu wa bodaboda, wanahitaji reflector, wanahitaji kofia ngumu. Lengo langu ni sisi tupate mtu wa kutusaidia, hata kama kuna mwingine yuko huko anaweza kuja kutushika mkono hata kwa kulipia vyeti au mafunzo. Mimi namkaribisha kupitia ofisi yangu. Huyu bwana anaitwa Nanyalo, mimi namjua kwa jina la Nanyalo, sijui kama mnamjua. Sasa huyu bwana mimi nambembeleza, nataka atupe reflector.
Ndugu yangu ni ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu huku Dar es Salaam. Sasa na yeye kapangiwa huko Songwe, nikasema kwa ajenda hii nzuri ya kwamba usalama barabarani, nikaona na mimi basi at least niweke langu moja ambalo litatusaidia. Mimi nawaahidi ndugu zangu reflector 200. Lakini pia napenda niwaambie ndugu zangu, ajenda iliyoko mbele ni kwamba uhai wa dereva, uhalali wa dereva ni leseni. Leseni ndio bima ya maisha ya dereva. Yaani haki ya dereva yeyote ni kuwa na leseni. Kwa hiyo kwenye swala la leseni, nafikiri na mimi hapo nitajaribu nichangie 20,000 20,000 kwa madereva 100 wa kwanza. Baada ya kuyasema hayo, naitwa Ombeni Nanyaro, nadhani kila mtu ananifahamu hapo Songwe. Namshukuru sana ndugu yangu RTO wa mkoa wa Songwe kuleta ajenda nzuri itakayolinda maisha yenu kama vijana wenzangu. Najua bodaboda ni sehemu ya ajira, imeweza kufanya mambo mengi. Pamoja na mambo mengine, napenda tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuruhusu vijana na kuruhusu pikipiki ziendelee kutumika kama sehemu ya ajira kwa vijana. Baada ya kusema hayo, niupongeze uongozi wa mkoa wa Songwe, jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanaoifanya kuhakikisha kwamba vijana mnaendelea kutimiza majukumu yenu ya kulea familia zenu kupitia biashara ya bodaboda na bajaji. Nawashukuruni sana.
Tunakushukuru mkurugenzi kwa namna ya pekee. Kwanza mimi kumbe nilizipunguza, niliwaambia reflector 100, sasa zimekuwa 200. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya mwenyekiti wa bodaboda mkoa, lakini nikushukuru kwa kujitolea 20,000 20,000 kuwaongezea hao ambao watataka kupata leseni na wameshasoma. Maana yake wao wana kazi ya kutafuta shilingi 50,000 tu. Wakitafuta 50 20 unaongezea, kwa maana ya hao bajaji na bodaboda 100 watakaowahi watakuwa wameingia kwenye nafasi ya kuwashika mkono. Nikushukuru sana mkurugenzi,
Asante sana, asante sana.
nikutakia majukumu mema.
Asante sana, nashukuru sana.
Nanyalo huyo mimi nimekaa naye Dar es Salaam, ni kijana mwenzetu, kwa hiyo tulikuwa marafiki. Mimi sikutegemea nitakuja kwao, nimekuja kwao, nimekutana naye. Lengo mimi nataka tuboreshe, tuwe wamoja. Mnaofadhiliwa ni nyinyi. Furaha yangu mimi ni kuona mkoa hauna ajali basi, na kama kuna wengine mnawajua niambieni, watembelee tuone nao wanatufadhili kiasi gani. Asanteni sana.